Na mtazamaji, maradhi ya trakoma ni mojawapo ya maradhi yanayoathiri wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi, hasa watoto. Na kama anavyoarifu Collins Shitiabayi, upatikanaji wa huduma za matibabu ya macho ni changamoto kuu.
Maeneo mengi ya mashinani kaunti ya Pokot Magharibi, wengi wanakabiliwa na changamoto ya ugonjwa wa trakoma, huku baadhi wakikosa matibabu ya mapema kwa kukosa kujua dalili zake au kukosa zahanati ya macho karibu nao, hivyo basi kuathirika kabisa.
Upatikanaji wa huduma za matibabu ya macho bado ni changamoto kubwa, hasa kwa idadi kubwa ya watu vijijini.
Inaathiri sana kwa sababu unaona watu wengi kwa huko reserve hawezi kuja hospitali mara moja wakiwa na shida ya macho, wanaanza kufanya mambo mengine, matibabu ya kienyeji, wanaweka dawa ya kienyeji, wengine hata wanaua mbuzi, wafanye kimila.
Wataalamu wanasema kuwa katika kila watoto wanne wanaozaliwa katika kaunti ya Pokot Magharibi, mmoja huwa na maambukizi ya ugonjwa wa macho. Hivyo basi pana haja kwa serikali kuanzisha hamasa kuhusu usafi na kujifungulia hospitalini.
Matibabu kama antibiotics ama madawa, kuhimiza upasuaji kwa wale wasioweza kuona ama wako na matatizo ya macho, kukuza usafi wa uso na mazingira, na hii imepunguza mzigo hadi chini ya 10%.
Japo mashirika mbalimbali yamejitokeza kutoa matibabu kwa wakazi, pia pana haja kwa serikali ya kaunti kujenga vituo vya kuhudumia ugonjwa wa macho katika maeneo ya mashinani.
Trakoma ni ugonjwa naweza kuzuiliwa kwa ajili ya naweza kuzuiliwa kwa kuwa na mazingira iliyo safi. Watu wanawe uso kila asubuhi na wawe na vyoo, na hiyo ndio sana watu wamepata elimu sana kupitia Wizara ya Afya.
Hata hivyo, juhudi za washirika na washikadau zimeshuhudia hali hii ikipungua kwa kiasi kubwa ama kiasi kikubwa.
Pia mila potovu ya kutowafukuza nzi kutoka kwa macho kwa kusema kuwa wanafukuza mali ikiathiri kampeni dhidi ya ugonjwa wa macho. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.